Mambo vipi?
Yes, safi, mambo vipi?
Uko vizuri kabisa.
Kapteni wa FIFA bwana, sema ndugu yangu.
Kapteni wa FIFA.
Naam, nipo hapa.
Tukio moja kubwa la Engineer Hersi likifanyika hapa Gymkhana. Kwanza unaongeleaje tukio hili kubwa la kimichezo ambalo limefanyika hapa Gymkhana linalohusu mwakilishi au mteuzi katika nafasi ile ya ujumbe katika FIFA?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuja hapa salama, tumepata vitu vingi sana. Kiukweli Watanzania wote popote walipo duniani watakuwa wamefuatilia na watafurahi sana. Tumepata vitu vingi kwa faida kubwa sana. Nampongeza Engineer Hersi, mjumbe wa FIFA dunia. Tunawapongeza na wale wengine ambao tayari walikuwa wameteuliwa, Wallace Karia pamoja na mwanadada yule. Tuna kila sababu ya kujivunia uwepo wao. Nimefurahi sana, baadhi ya mambo mengi sana ameyazungumza Engineer Hersi ambayo kiukweli tunawapongeza walioleta wazo la kutengeneza umoja wa vilabu barani Afrika. Umeleta faida kubwa sana. Tumemsikia Propert, makamu wa rais wa Azam FC, akithibitisha kwamba kwa kazi kubwa ambayo amefanya Engineer Hersi, tayari wamepata fedha ambazo hapo awali kulikuwa hakuna. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana uwepo wake na kazi kubwa ambayo ameifanya ni kubwa sana. Tayari mafanikio watu wameanza kuyapata. Tayari Azam FC wamethibitisha hilo. Bila shaka naamini na Simba nao tayari wameshapata fedha zao, fedha nyingi ambazo zimesababishwa na Engineer Hersi katika kazi yake ya utendaji, na ni jambo la kujivunia. Tunashukuru Mungu kiukweli.
Naamini na Simba nao watapata.
Ya wamepata kwa sababu kama Azam FC wamethibitisha kupata hizo fedha, na hajasema tu Simba, amesema wote ambao wameshiriki. Tayari kazi kubwa imefanyika kuhakikisha wanapata fedha, ongezeko la asilimia kadhaa, ilikuwa ni 50 imefika mpaka 100 tayari. Makamu wa rais wa Azam amesema za msimu uliopita wamepata 50,000, umeelewa? Na msimu huu tayari tarehe 16 wamepata fedha. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu, tunajivunia Afrika itaendelea kufaidika kutokana na umoja wa vilabu barani Afrika ambao uko chini ya Hersi. Tunashukuru, faida kubwa sana tumepata.
Hersi kipindi anamaliza aligusia kwa uchache kuhusiana na msaidizi wa kocha Romain Folz kujiunga na Young Africans Patrick kutokea pale Malawi. Vipi sasa kwa upande wenu ujio wa msaidizi wa Folz kwenu umepokeaje?
Kwanza ni wapongeze pia kwa sababu wameongeza nguvu kwenye eneo hilo la benchi la ufundi. Ni mwalimu mzuri kwa maana ya CV zake, ana vyeti vizuri, CV zake zimeonekana, ni mwalimu mzuri. Kwangu mimi ni mwalimu ambaye atakwenda kuongeza kitu katika benchi letu la ufundi, atakuja kutusaidia, ataongeza kitu kiukweli. Yeah.
Ataongeza kitu, lakini wengine wanatazama kwamba huenda ndo akawa mrithi wa Romain Folz. Viongozi wametumia ujanja wa kumweka pale ili baadaye aje kukaa kwenye kiti cha Romain Folz kama kocha mkuu wa Young Africans.
Hapana, ni waondoe hofu na shaka wapenzi na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwamba sio janja janja ambayo imefanywa. Tupo na kiongozi mkubwa sana, yaani kiongozi ambaye ni mjumbe wa FIFA dunia. Hawezi kuwa na ujanja ujanja. Kama angekuwa na ujanja ujanja basi hata hapo asingefika. Lakini unaweza ukaona hata mazungumzo yake namna ambavyo amekuwa msaada katika kwa kipindi kifupi hichi vilabu vimeanza kunufaika na unaona wamethibitisha. Kwa hiyo hawezi kuwa mtu wa ujanja ujanja, ni kiongozi shupavu na jopo lake wote watatufikisha mbali, na wameongeza nguvu. Unaweza ukaona tuna Romain Folz afu ameongezeka mwingine Patrick. Yaani ni kitu ambacho kiukweli tunakwenda kuiona Yanga ambayo itakuja kuwa tishio sana. Mimi naamini katika uwezo wa yule bwana. Yule ni kocha ambaye CV zake ziko wazi. Sio mwalimu ambaye hana vyeti, sio mwalimu ambaye amebadilishiwa taaluma kutoka kwenye taaluma ya ualimu na ufundishaji mpaka kuwa meneja. Umeelewa? Ni mwalimu ambaye yuko full package, vyeti vyake vimekamilika. Kwa hiyo mimi kwangu mimi na imani kubwa sana na yeye, na atashirikiana vyema na Folz, tutapata kitu kikubwa sana. Naamini hapo wamefanya kazi yao iliyokuwa njema zaidi.
Mara nyingi Young Africans mlikuwa na slogan, tunakumbuka ile gusa achia twende kwao alipokuja kocha yule Sead Ramovic, lakini kwa kipindi hiki amekuja Patrick kama kocha msaidizi wa Romain Folz, mmekuja na kauli mbiu pia ya pira burudani. Kauli hapo nyuma kabla ya kuja huyu kocha zilikuwa zinamhusisha Romain Folz kwamba mpira wake hauvutii. Hii pira burudani, kuna kitu wameona viongozi ndio maana wakamuongeza Patrick.
Uongozi umekaa, umeona kuna haja ya kuongeza nguvu, wamemtafuta, unaona ni mwalimu msaidizi. Umeona? Kuna kitu na ameanza kazi jana, nimeona kazi yake.
Mimi naamini atakuja kuongeza kitu mpaka hivyo unavyosikia. Pira burudani, hili sio pira tatu. Hili sio pira tatu, unaweza ukaona pira tatu lilivyoanza limekula chuma 4. Umeelewa? Kwa hiyo hili ni pira ambalo pira burudani tutakwenda kulishuhudia pale nchini Malawi. Naamini wote wana Yanga kwa maneno haya nayowaambia mimi na kwa namna ambavyo viongozi wamefanya maboresho, mimi naamini sasa zile kelele, zile malalamiko, zile nini zitakwenda kumalizika na wataiona Yanga yao ambayo itakuwa iko bora, kwa sababu unaweza ukaona huyu anafaa kuwa kocha mkuu, Patrick anafaa kuwa kocha mkuu, lakini unaweza ukaona CV zake zinakuja kukutana na CV zingine kubwa za Folz. Wanakutana watu wawili hapa wataalamu sana, alafu kuna kocha wa viungo yule mtu hatari sana. Mimi naamini Yanga hii inakwenda kuwa tishio sana. Tuwape muda tu, tusiwe na haraka. Hata kama tunakuwa tumetoa sare, tumefungwa, ni sehemu ya mchezo, sio sehemu ya sisi kulalamika. Yaani kwa Yanga hii na kwa thamani yetu mashabiki wa FIFA dunia, hatutakiwi kulalamika. Thamani yetu imeongezeka kutoka bilioni 100 mpaka kuwa thamani ya kidunia zaidi. Kwa hiyo hatutakiwi kulalamika. Tunatakiwa kuamini viongozi wetu kwa kile ambacho wanaendelea kukijenga. Wametuongezea mwalimu mpya, tumsupport, kwa sababu tukianza kurusha maneno ina maana tutakuwa hata huyu anayekuja tutamtia pressure sisi kama sisi kabla ya yeye kuanza kazi. Unapoanza kusema mwalimu hivi, mwalimu hivi, unaanza kumtia pressure mwalimu kabla hata hajaanza majukumu yake. Kwa hiyo si vyema tukamtia pressure mwalimu, ni vyema sisi tukatumika kumpa nguvu, kumsupport kwa kazi anayoifanya, na pindi ambapo anakuwa hajafanya vizuri pia tumtie moyo ili aendelee kufanya kazi yake vizuri na aweze kuona kwamba nina watu ambao wananisapoti katika kazi yangu. Lakini tukitumika sisi kumsema mwalimu kwa kazi labda kwa kutoa tu sare, ina maana tunakuwa tunatumika sisi wenyewe kubomoa cha kwetu sisi, si vizuri. Yeah.
Tuamini ya kwamba mpira uliokuwa unachezwa na Romain Folz haukuwa bora zaidi, ndio maana mmekuja na slogan ya pira burudani.
Mpira wa Romain Folz sio kwamba ni mbaya. Kwangu mimi nakataa. Mimi nimekuwa ni mtu pekee ambaye nikizungumzia sana kwamba nitakuwa mtu wa mwisho kusema kwamba Romain Folz mpira wake sio mzuri. Kwa nini? Kwa sababu mpira anaocheza yeye, kwanza katika mechi 9 ambazo kama sikukosea 9 amecheza, ameruhusu, ametoa sare mchezo mmoja, ameshinda michezo yote. Ni kocha mzuri. Hey, kama kuna shida kidogo, ndio maana unaweza ukaona kama kulikuwa kuna kitu kimepungua kidogo, viongozi wameongeza tena pale, mambo yanakuwa mazuri. Kwa kwangu mimi siwezi kuingia kwenye swala hilo kwamba labda sio mzuri, hapana. Ni kocha mzuri. Kutoa sare tu na Mbeya City unaweza ukasema kwamba mwalimu sio mzuri. Je, tungefungwa ingefikiaje? Yes, kwa kwangu mimi ni mwalimu mzuri. Unaweza ukaona kuna namna tuwapongeze tu viongozi wetu kwa sababu wamekaa kimya wakiwa wanamtafuta mwalimu aongezeke pale, na unaona aliyeongezeka hata CV zake unaziona ni mwalimu mwenye leseni nyingi sana za juu, UEFA sijui nini huko, umenelewa? Ni mwalimu mzuri, umeona? Hey, kwa kitu kama hicho lazima tuwapongeze viongozi. Njoo bwana hayo, njoo. Umenelewa bwana? Umeona bwana? Huyu bwana jamani, nampatia huu kapteni sasa uende ukafungwe. Umeona bwana? Kwa hiyo kitu kama hicho kwangu mimi ni mwalimu mzuri. Yes, na kwa kushirikiana tutapata kitu kizuri zaidi.
Umejisikiaje pale uliposikia kwamba Young Africans kwenye lenki za Afrika ipo nafasi ya 9 na kama itashinda mchezo dhidi ya Silver Striker itakuwa nafasi ya 8? Kwako umejisikiaje?
Mimi kiukweli nimejisikia vizuri sana. Nimejisikia vizuri sana kuona kwamba sisi sasa, kwa wale ambao mlikuwa hamjui sio tena 12. Alafu kumbe tulikuwa nafasi ya 9 tu, alafu mtuambii. Umeona bwana? Nimejisikia vizuri sana na nilitaka nishangae kwa namna ambavyo tumekuwa tunafanya vizuri. Na sio tu kuwa nafasi ya 9, sio tu kuwa nafasi ya 9. Unaweza ukaona Dar es Salaam Young Africans kwa performance imekuwa kidunia nafasi ya pili hivi kama sio nafasi ya pili kama sio ya kwanza, huku ikiwa chini au juu ya kama sikusahau ya PSG. Mara nyingi tumekuwa tukiyazungumza haya, watu wanatubishia. Tunaangalia takwimu namna ambavyo performance inakuwa na namna ambavyo mtu umefunga magoli. Dar es Salaam Young Africans tunafunga magoli mengi kuliko hata pointi ambazo tungetakiwa tulikuwa tumezipata sisi. Unaweza ukaona ni kwa wastani wa dakika ngapi amesema mwalimu yule, kwa muda wa wastani wa dakika ngapi tumekuwa tukipata bao. Ni kazi kubwa sana ambayo imefanywa na viongozi na walimu wetu, lazima tujipongeze. Ya, kwangu mimi nimefurahi kuona sasa kumbe sasa tuko nafasi ya 9 na sio tena kule tulikokuwa tunapelekwa sisi.
Shukrani sana Captain Kizinga.
Asante sana, asante sana.